Kidogo ngoja. Toke toke kidogo.
Uende wapi?
Kidogo tu nikapiga piga story na wadau nini kujua nini cha mpango. Kwanza kashangaa je, siku zote mguu uliotoka umebarikiwa.
Yaani mume wangu hata mimi hatujabalika. Wewe kila siku unaenda unarudi tena unaniletea mabalaa kutoka kwenda wapi?
La haula, mke wangu. Sasa mambo yanaingiliana vipi na maongezi ya hapa?
Ukiondoka basi.
Ah, no, mke wangu nisikilize kwanza kwa makini sawa. Haya mambo ya jana ni ya jana, sio ya leo. Sio umeelewa? Na wale wanawake ni wauza nyanya tu kwa masokoni. Ni watu ambao wana wivu, chuki imewajaa. Yaani mpaka sasa hivi mimi ninapokuambia mke wangu nikae vizuri kwanza. Unajua, mke wangu mimi, hebu usifanye kitu kama hicho. Sio unaelewa? Wale wanawake wasipe pressure. Pale wana wivu kwa sababu wamegundua kwamba Cheusi ameoa na kaoa dongo kweli. Hili ni dongo la maka. Hicho kitu ndio mpaka sasa hivi kimewakaa kwenye mioyo zao wanawake na husda wale waparamia ukuta wale. Mke wangu, nisikilize kwa makini. Sawa? Mambo ya jana yaache jana, ya leo yabaki leo. Si umeelewa? Ila tu kitu kimoja nataka nikwambie. Hutaki lollipop wewe? Mke wangu naye kwani hujamsikia Zuchu? Hutaki lollipop?
Nataka, lakini sasa wewe ukienda huko urudi.
Hapana, mke wangu narudi nikutafuta vijasho vijasho maana cheche. Waubani we, cheche umebarikiwa. Mama mkwe amejitahidi kuzaa.
Lakini usichelewe kurudi.
Hapana, sichelewi, sichelewi mke wangu, nakuahidi. Nakuahidi sitochelewa hata sekunde 5. Yaani alfajiri kabla kukuajanya mimi niko getini hapa nakugongia mlango.
Hivi urudi utoke sasa hivi saa 7 urudi alfajiri.
Eti alfajiri tena eh? Nani saa ngapi leo? Jioni saa 12.
Eh?
Saa 12 jioni narudi.
Saa 7 urudi saa 12 kweli? Mimi nataka uende tu mara moja afu urudi.
Basi ana shida basi atamwambia Mangi basi akuletea hata zawadi kidogo. Asa basi.
Haya, mimi nikuwekee vizuri.
Haya mke wangu.
Bye.
Haya bye baby.
Haya.
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Haya baby.
Haya, bye.
Poa.
Uwahi kurudi.
Ah, sawa. Sijali, kuwa na amani.
Haya. Sijui nipike au nilale tu. Sijui kama atawahi kurudi. Ngoja nisubiri kwanza.
Vipi ndugu yangu?
Poa.
Naona upo shwari kabisa.
Nipo. Shwari, naona amani.
Sasa ndugu yangu we, mimi nimeshindwa kutokea kijiweni leo ujue, kutokana na mazingira ambayo yametokea pale juzi. Nimeshindwa kuelewa kwa sababu Chande amefika pale, umefika na wewe, mliongozana, lakini katika mazingira yangu nilivyomwangalia Chande naona kabisa yuko sawa kiakili, alafu mpaka saa za mwisho nakuja pale anagoma, anataka kuanzisha anzisha ugomvi.
Hayupo sawa.
Sasa nikawa najiangana na mshangaa yule mshikaji, sio kawaida yake, alafu kuongea ongea maneno kama yale mpaka anakuja napitiliza. Nikasema huyu ndugu yangu ana tatizo. Kwanza ilikuwaje?
Chande ni kweli ana shida.
Mm.
Yaani tena shida kubwa tu. Akana mimi jana juzi ile nimetoka kwa nyumbani naelekea maskani.
Mm.
Si nimekutana naye njiani, nikamsimamisha.
Mhm.
Nilivyomwona tu yupo sawa.
Mm.
Nikasema ngoja nimuulize, sio shida kumuuliza.
Mm.
Akaniambia wewe mdogo wangu wewe acha. Mimi hapa nina matatizo tena matatizo.
Mm.
Shemeji yako ananizingua. Anataka mambo ya mashughuli. Mimi ambayo mimi sitaki pale ndani kwangu nisikie wala kuona.
Mm.
Mkewe anataka vijola yule.
Du.
Kama unajua Bina sijui mdada mmoja aitwa Bina sijui.
Eh, eh.
Yule si ana shughuli yule.
Ehe.
Kwa hiyo mkewe nahisi ndio mwana kikundi wa wale wadada pale.
Mm.
Kwa hiyo nahisi nini asipokuwa na hela sijajua tena huko.
Mm.
Ila ndio hivyo, wewe Chande ana shida.
Ah. Basi kweli mwanangu, nilivyoona vile nikaona mimi leo sitokei maskani, nikaona mambo yatakuwa mengi kama ile juzi. Ehe, lakini ndugu yangu pia nakuona umebadilika.
Amna mimi mzee kapo niona mimi nipo tu mtani mtani akaamua kunichukua jobu yake kule chini kule.
Mm.
Kwa sasa hivi napiga piga sasa hivi.
Eh, kule bondeni. Hiyo safi.
Kazi kazi napiga.
Hiyo safi tofauti na mwanzo. Yaani wewe mwanzo ulikuwa Cheusi yuko hapa, wewe uko hapa.
Cheusi yuko hapo huko. Nikasema huyu ndugu yangu huyu ipo siku atakuja kupigwa kuwekwa makeup huyu. Kwa sababu mambo ya Cheusi yanajulikana.
Kwa sasa hivi
Cheusi na watoto wa kike, Cheusi na wamama, Cheusi na vijola na vijola sijui mashughuli, atulii Cheusi.
mimi nilifika kipindi mtaani naambiwa mbea huyo sasa hivi umekuwa mbea. Ati labda vitu anafanya Cheusi afu nakuja kuambiwa mimi sometime. Kwa sasa hivi kidogo nipo mbali naye yani.
Basi fresh ndugu yangu, pambania juu ya kazi. Kazi ndo kila kitu. Tena hapo unaweza ukatoka hata kwa mzee ukaenda kujitafutia maisha kwako wewe mwenyewe. Ukapanga ukaoa. Mimi sitaki kuoa. Mimi sina hata shida sasa hivi na kuoa.
Kwa nini?
Najua mambo ya watoto wa kike. Najua mambo ya watoto wa kike. Basi ndugu yangu kuna mama mmoja kanipigia simu hapo. Niende nikamzibulie bomba lake. Ngoja niende kwanza nikamrekebishie kazi, manake kazi zenyewe sasa hivi zimekuwa za kuungaunga, ngoja nikafanye mazingira ya kule. Alafu mimi naye tutaonana.
Da, poa basi mwenyewe nimeona hapa nipite pite kidogo nisalimie. Mungu sio Osmani nimekuta kwa kwenye kimti chetu wenyewe.
Mungu sio Juma. Unaelewa?
Poa, baadaye bwana.
Basi poa, haina noma.
Si mambo.
Poa, vipi?
Safi, uko poa?
Niko poa, si wewe?
Ah, fresh. Sasa shemeji, ndio na kwa Rozi kule. Ninakulizia maji lakini maji hayatoki. Tangu asubuhi nahangaika maji.
Maji unaulizia sasa hivi shemeji?
Tangu asubuhi nahangaika maji. Kila bombani napoenda nakuta maji hayatoki.
Maji asubuhi mbona alitoka? Maji yamekatika labda mida hii jioni, lakini asubuhi maji yalitoka.
Yaani sina hata ndoo moja ndani, hata tone moja sina.
Kwa tuseme una hata maji ya kuoga shemeji?
Hata maji, yaani hata tone moja sina.
Unapokuwa handsome hivyo shemeji, jamani unalala bila kuoga.
Acha masiara yako na unasema gani?
Ila kidali chako shemeji kizuri.
Umekipenda nini?
Nimekipenda kweli.
Nikuachie basi.
Niachie tu, hamna shida.
Sema ningekuachia shemeji na kikiona kwa mtihani sasa.
Kwani anajua na wewe anakijua hicho.
Ah? Kwa hiyo nikuachie.
Lakini shemeji, kuhusu maji.
Toba ya labi. Mwanamke kakubuu huyu. Amonei haya hata mme wake.
Nitakupigia simu. Namba zako si zile zile. Nikipata uhakika wa maji tu nitakupigia. Siwezi kuacha ulale hivyo hivyo bwana shemeji yangu.
Usiache kunipigia, maji sina.
Haya.
Singajikuta niko msee eh. Mwana ndeke zangu mie.
Ehe, hapo hapo. Huyo Loda yule si ndio yule aliyejitapa hapa atachukua vijola vitatu?
Ndio huyo.
Haya, yuko wapi?
Kwanza mchelewaji. Sikilizeni, sitaki maelekezo, sitaki maelezo. Nataka hela. Sawa? Kwenye majambo yenu mimi nakuja vizuri na ninatoa pesa zangu zote. Najma, huo shoga, nipe hela. Wewe nipe hela, ukae chini, nipe hela shoga, nipe hela. Kumbe unayo. Mwenzako yuko wapi? Mwenzako yuko wapi? Nataka hela jamani, sawa? Jambo Siku tatu tu jambo limebaki.
Mke wa bosi. Jamani, mke wa bosi.
Kwanza unachelewa.
Hey!
Kwani unaalisha shoga? Mbona umondo si
Tabia mbovu.
Mbona umondo si
Tabia mbovu.
Hey!
Kunipokea shoga hata
Wewe
Umechelewa.
Sisi tunajua wewe una mzigo mkubwa. Alafu tutapokee kwa shangwe vipi? Shoga, sitaki maelekezo, nataka hela.
Jamani.
Dada, ongea kwa kuchangamka, muda umeenda, siku zimebaki tatu.
Hata nguvu sina jamani, sina hata nguvu za kuongea.
Huyu wa wapi jamani lakini?
Ehe, kwanza umetoa mimba.
Yaani bora hata ningetoa mimba.
Haya.
Nini tena?
Nyumba imeungua, hela zimewaka.
Sina hata nguvu za kuongea. Yule mwanaume akasema hatoi hela ya mchango wala hatoi hela ya sare. Yaani hapa nimekuja tukae tujadiliane jamani, hata kama mtu mwenye sponsor mwenye dada yoyote.
Unajadiliana huyu vipi kwani jamani?
Tena.
Mbona unatuletea wewe mwenyekiti, mbona tunaletea watu wa ajabu kwenye kundi?
Mniunganishe huko nipate hata hela ya sare.
Sema sikusema. Haya, tupe 45,000 changamka, hatupoe, hatucheki na kima.
Ulisema. Tunataka 45 sasa hivi.
45?
Eh, jamani,
Sikilizeni, sikilizeni. 15 kijola chako, 15,000 cha Cheusi, 15 kwa ajili ya vanga kuweka pale kwenye kigoma. Haya, 15 shoga yangu.
Kwanza sio
Huyu anamdai hela ya mchezo 10,000.
Kumbe hajatoa eh.
Hajatoa.
Sina tai.
15,000, 45, 55,000.
Mzadu Jackson.
Tunazitaka
Ndambwa. Kuja tutuongoze shoga yangu na hela. Kumbe unatoa shilingi 2000 na 10,000.
Hey.
Shoga yangu acha sifa. Kwanza kwa tumedanga tumedangika. Vijola tumepata. Fagia uwanja nimo.
Alafu
upo. Tarumbeta nimo.
Kwanza naombeni niulize swali moja. Bibi dada, pale tukija nyumbani kwako hauonekani. Nasikia vile umehama. Tuambie leo umehamia wapi tupajue mguu kwa mguu, mkono kwa mkono nyumbani kwako ulipohamia.
Nyamaza hapo. Ngoja wewe dada
subiri.
Tujue unapokaa, pia tunataka hela hapa.
Subiri niwaambie shoga zangu. Habari nimezipata. Huyu nyumba ya kupanga kodi imemshinda. Karudi ukweli.
Mapya ya shoga
Umenielewa? Na ndio maana alikuwa anashangaa anaposema kwamba aliweza kulipa vijola vingapi? Vitatu. Kama ulishinda kodi 25,000 kwa mwezi, 45,000 utamweza.
Nimewaita hapa tuongee.
Tuongee nini? Kipi cha kuongea na wewe?
Mnanisaidiaje udugu?
Hatuna cha kusaidia. Una pesa?
Ulijitapa sana kwamba una bwana, una mume, una ndoa.
Loda, sikiliza Loda. Mimi kijumbe hapa nakwambiaje, hela unatoa kwa sababu uliahidi mwenyewe, ukulazimishwa.
Ukulazimishwa.
Unatoa 45.
Wewe unashangaa zaidi ya wewe. Hebu nyie mshangaeni, eti tuongee
Alivyopoa kama pilitoni. Tupe hela.
Nyanyuka kwako. Dada nyanyuka.
Simu
Jamani, wewe nyanyuka, nataka hela. Una hela go.
Kwa hiyo nimekuja tuongee, tujadiliane.
Hatuna maongezi, tunataka hela.
Basi sawa, nitaachana na mume wangu kwa ajili yenu.
Hiyo haituhusu, umeachana naye. Uko naye.
Sikilizeni.
Tena mimi ndo nilikuwa wa kwanza kukupisha wewe.
Sikiliza Loda, hatugombani na wewe, lakini wewe mwenyewe kwa mdomo wako uliyataka.
Yaani imagine mikeka inatiki hivi. Ah, utajiri na ukaribia. Haki ya Mungu walai.
Unaongea mwenyewe baba yani.
Ujue katika maisha kwenye utafutaji, muda mwingine unavyotafuta vitu, unavyotafuta pesa, unavyotafuta maisha, lazima utajikuta tu muda mwingine kama taila.
Haya sawa, unajua nilikuwa nakutafuta sana.
Mimi wewe?
Ndio.
Ah?
Yaani na shida na wewe muhimu muhimu sana.
Usiniambie, nipo hapa niambie.
Cheusi uko?
Nani?
Cheusi.
Sasa Cheusi wa nini? Yaani nilivyoona umeniambia kwamba nilikuwa nakutafuta wewe nikaona ehe.
Bwana, ngoja nikwambie kitu mwenzako. Tunamjua si Cheusi? Mwenzako. Nampenda. Yaani nampenda Zinja. Toka siku ya kwanza nilivyomuona kaja mtaani kwetu. Nimetokea kumpenda ule kaka. Mara kidogo tinasikia kaoa. Naona zile mbombo zote tunamfuata mke wake, sio kumsema sema sio nini. Na muda mwingine unachangia ni wivu ndugu yangu. Mimi Cheusi nampenda, yani nampenda hata akiniambia niwe mke wa pili mimi nipo lazi. Nampenda. Yaani Cheusi nampenda. Sio nikwambiaje jinsi gani ninavyompenda.
Sasa wewe hujui kama Cheusi ni mume wa mtu?
Zinja. Kwani mume wa mtu apende?
Unaweza kumpenda vipi mume wa mtu? Mimi sina mtu. Hivi unaona kama tunaendana endana hapa? Unaona kabisa kama rangi zinaendana endana hivi?
Wewe sikiza nikwambie, vitu vyeupe mimi tofauti na mimi, sawa? Una mtu. Sawa ni juu yako, lakini mimi nampenda Cheusi. Na mimi ninachokuomba, fanya mambo yako, kishamaliza mtafute Cheusi, mwambie Bina anakupenda, anataka muwe katika mahusiano. Tena mahusiano yenyewe, yaani mahusiano yale mahusiano ambayo yanaeleweka. Yuko lazi kuolewa mke wa pili.
Basi sawa, kama nikijaliwa kukutana naye nitamwambia.
Sio kijaliwa, yani utoke hapo uende kwake. Alafu na mimi nakuahidi kitu. Yaani Cheusi kama nikiwa naye. Yaani na zawadi yako special. Unajua mambo yangu. Sawa Zinja?
Kila ungenipa namba ya simu tungenyoka. Eti. Dina. Dina.
Sasa unataka kuishi na mume wa mtu vipi tena? Vijana tupo, mashababi, majemedari, tunaweza tukashika mtutu tukaingia vitani.
Bwana vipi?
Cheusi. Poa vipi rafiki yangu?
Bwana kama Mungu.
Poa. Vipi ndugu yangu?
Kia Mungu. Bwana mimi nikwambie tu ukweli, huu mguu ulikuwa ni kwako.
Cheusi, hebu acha masiala bwana. Mguu wa kwangu si huu au?
Ni Waswahili bwana, eti mguu wako nao. Haya basi sawa. Hii safari ilikuwa inakuja nyumbani kwako. Si umeelewa? Bwana, nimeshindwa kuvumilia. Yaani hivi unavyoniona mpaka damu inaniuma. Ya labi toba.
Cheusi. Jambo umeliona, jambo gani? La hela au umekuta jambo gani tena? Kumbe ndugu yangu unapenda kuniweka njia panda. Hebu niambie basi nike wazi ndugu yako.
Sasa bwana ingekuwa kazi, ningekwambia baba beba na vyeti tukapate kazi, lakini hili nililoliona ndugu yangu, la, roho yangu imeniuma sana. Yaani nimesikitika sana. Yaani inawezekana vipi? Yaani bora mchawi kuliko mtu anakuja kuzuru huku ukimtizama rafiki yangu. Basi tu ya Rabbi Mungu nisamehe mimi. Baba, wanasema wahenga kwamba ukistaajabu ya nani ya Firauni utaona ya Musa. Si umeona hicho kitu? Yaani bwana ndugu yangu, hivi nimekutana na mkeo macho kwa macho, yaani kama zile sound track fulani za Sdingo. So unajua? Bwana we, nikasema usi mke wa rafiki yangu kabisa huyu. Huo upuzi gani anaofanya barabarani? Nimemkuta live, picha kwa picha, macho kwa macho, kakumbatiana kabisa na jamaa wameegesha na ukutani. Si umeelewa? Tena wamepiga zile za hivi, sio na staili zao za ukutani zile. Mara wanageuzana hivi, wanageuza hivi, wanageuka hivi, yaani kama nyoka. Unajua mapenzi ya nyoka eh?
Cheusi. Hivi unachosema ni cha kweli au Cheusi ndo uje Cheusi unazungumzia ndoa ujue Cheusi. Unazungumzia hapa ni ndoa ujue. Mke wangu umemkuta na mshikaji. Sehemu gani ambao umemkuta yeye amekumbatiwa Cheusi?
Kaka, mimi siwezi nikakuficha. Hayo mambo yako bayana na ni mambo kwa ushahidi.
Au sio? Una uhakika?
Si umeelewa? Baba, hii ni media kubwa baba.
Subiri. Mke wangu. Mke wangu.